Serikali kupitia shirika la umeme nchini TANESCO kwa kushirikiana na serikali ya Japani kupitia shirika la JICA linategemea kujenga mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 300 na kuwezesha mikoa ya Lindi na Mtwara kuingizwa katika gridi ya taifa pamoja na kuondokana na kero ya kukatika kwa umeme. Hayo yameelezwa Disemba 20 na mwenyekiti wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo, Mhandisi Alexander Kiaruzi, wakati bodi hiyo ilipokuwa na ziara mkoani Mtwara.
Kufanya maongezi na serikali ya Japani kwa kutumia shirika lake linaitwa JICA, watajenga mitambo ya kufua umeme wa megawati 300 hapa Mtwara. Kuna shirika lingine la Kijapani linaitwa Sumitomo, kwa sasa hivi wanajenga mtambo wa megawati 240 pale Kinyerezi.
Nao baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wamesema wamelazimika kutembelea mitambo ya uzalishaji umeme ili kujionea hali halisi, huku meneja wa kiwanda cha kuchakata gesi cha Madimba, Sultani Pwaga, anasema uzalishaji wa gesi ni mkubwa ikilinganishwa na mahitaji ya watumiaji.
Kukaa na kungoja ripoti, hasa baada ya matukio ya mapungufu makubwa ya umeme katika miezi miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa sababu hiyo hasa.
Tunaongeza kulingana na demand. Kwa hiyo tunategemea Kinyerezi tu ambayo mitambo yake imeanza kufanya kazi. Ikianza uzalishaji basi na sisi huku tutaongeza uzalishaji na wateja wetu wengine watakaoongezeka, kwa mfano Dangote na wengine ambao wapo eneo la Mkuranga.